Je, unafahamu kwamba mambo yote yanayotokea kwenye maisha ya mtu, yawe mazuri au mabaya, huwa yanatengenezwa? Na kwa asilimia kubwa huwa yanatengenezwa na wewe binafsi. Ulivyo leo ni matokeo ya mambo uliyoyafanya wakati uliopita, na utakavyokuwa hapo baadaye ni matokeo ya unayoyafanya sasa. Usiogope. Video hii itakuonyesha mambo 8 ya kuzingatia kuyafanya ili kuvuta mambo mazuri kwenye maisha yako. Namba 1. Jinenee maneno mazuri. Maneno huwa yanaumba. Ukiwa mtu wa kujinenea mambo mabaya au maneno ya kushindwa, mambo mabaya na kushindwa kutatawala maisha yako. Hivyo tengeneza maisha yako kuwa mazuri kwa kujinenea maneno mazuri na ya ushindi kila wakati. Jinenee maneno mazuri huku ukihusisha imani yako na mambo mazuri yataanza kuja kwako. Kwa mfano, ukitaka kupata kiwango fulani cha pesa au jambo lolote lile, anza kukiri mara kwa mara kuwa tayari unacho kiwango hicho au jambo hilo unalolitaka. Unapojinenea maneno mazuri huku ukihusisha imani yako, taarifa zitaanza kutumwa kwenye ufahamu wako wa ndani, na utaanza kuona unapata mbinu za nini ufanye ili upate unachokitaka na kukikiri. Ulimwengu wa roho unategemea ulimwengu wa mwili ili kutimiza mambo yake. Kwa mfano, unapokuwa unahitaji kiwango fulani cha fedha na umeanza kukiri kwamba tayari unacho, ulimwengu wa roho unachokifanya ni kukufungulia milango na kukupa wepesi au mwongozo wa nini cha kufanya ili kupata unachokitaka. Baada ya hapo, unapaswa kuchukua hatua ya matendo mara tu ufahamu wako wa ndani unapokupa mwongozo wa nini cha kufanya. Hivyo usiwe mvivu. Hakikisha na wewe unachukua hatua ili yale unayoyakiri yapate nafasi ya kutokea na kudhihirika kwenye ulimwengu wako wa mwili unaoonekana. Namba 2. Usiwe mtu wa kulalamika. Usipende kuwa mtu wa kulalamika. Licha ya kuwa kulalamika kutavuta mambo mabaya kwenye maisha yako, hata watu nao watakuchoka na wataanza kujitenga na wewe. Hii ni kwa sababu kulalamika kunaachilia nguvu hasi ambayo haijengi, bali inadhoofisha. Unapopata changamoto, usianze kulalamika, bali kaa chini, tafakari ni hatua gani uchukue ili kumaliza tatizo. Hii itakupa ufumbuzi na hata kuwa fursa ambayo itakupa mlango wa kutokea na kuvuta mambo mazuri kwenye maisha yako. Wakati mwingine unaweza usilalamike kwa kuongea, ila ukawa unajilaumu kwenye mawazo yako. Hii nayo haitakiwi. Unapoona mawazo ya kujilaumu yanatawala fahamu zako, yakatae. Na unapoona yanazidi, toka hata nje kisha tembea tembea. Hebu acha kulalamika kuanzia sasa na anza kuona upande mzuri wa mambo, na utaanza kuona mambo mazuri kwenye maisha yako. Namba 3. Shukuru kwa ulicho nacho. Ili kuvuta mambo mazuri kwenye maisha yako, unapaswa ujifunze kushukuru kwa ulicho nacho au kwa hatua ulionayo. Hapa haimaanishi uridhike na maisha ya chini au uache kujituma, ila jenga tabia ya kushukuru hata kwa mambo madogo ulionayo au hata kwa hatua ndogo uliopiga. Unapokuwa mtu wa kushukuru hata kwa mambo madogo, utavuta mambo makubwa zaidi na baraka kubwa zaidi kwenye maisha yako. Hivyo hakuna sababu ya kujiumiza nafsi kwa mambo ambayo huna. Furahia hayo hayo madogo ulionayo tayari. Kisha endelea kujituma huku ukiamini mambo makubwa yatakuja. Namba 4. Toa thamani kwa watu. Njia nyingine ya kuvuta mambo mazuri ni kutoa thamani kwa watu. Tatua changamoto za wengine, wao nao watatatua changamoto zako. Wewe kuna kitu unakifahamu au unakiweza, ila kuna mtu mwingine hawezi kama wewe.
Na mwingine naye anacho ambacho wewe unakitaka na anahitaji ambacho wewe unacho. Hivyo unapompa kile ambacho unacho na mkabadilishana na kile unachokitaka, kila mmoja atakuwa amenufaika kupitia mwenzake. Hivyo angalia ni kitu gani unacho ambacho unakiweza vizuri na kitakachotoa thamani kwa watu wengi. Kisha kifanye kuwa njia ya mabadilishano, nao wakupe kile unachokitaka. Kwa mfano, unaweza ukatoa bidhaa au huduma itakayotatua changamoto za watu wengi na ukauza wakakupa pesa ambayo unahitaji. Wao wakanufaika kwa bidhaa au huduma uliowapa, na wewe ukanufaika kwa pesa waliokupa ili kutatua changamoto zako nyingine. Hivyo, ili kuvuta mambo mazuri kwenye maisha yako, jenga utaratibu wa kutoa thamani kwa watu ili nao wakuletee yale unayoyahitaji. Namba 5. Jenga ukaribu na Muumba. Mwenyezi Mungu anafahamu mwanzo na mwisho wa kila mmoja wetu. Hivyo unapojenga ukaribu naye, atakuonyesha njia sahihi ya kupita ili kupata mafanikio ambayo umekuwa ukitaka. Atakuonyesha ni wapi upite na wapi usipite, kwa sababu anauona mwisho wako tangu mwanzo. Hivyo unapojenga ukaribu na Muumba wako, moja kwa moja utakuwa umekaribisha mambo mazuri yaanze kukufuata kwenye maisha yako. Hivyo penda kuzungumza na Muumba wako na kumwomba akuonyeshe njia sahihi ya kupita. Namba 6. Ishinde hofu yako. Kuna aina mbili za hofu: hofu ya kushindwa na hofu ya kuona wengine watakuonaje. Inakupasa kushinda hofu yako ili uweze kuchukua hatua ya matendo ambayo itapelekea kupata yale unayoyahitaji. Pia unapaswa kutambua kushindwa ni njia mojawapo ya kujifunza na itakufanya utambue ni wapi unakosea ili uweze kujirekebisha. Vilevile usiogope kuchukua hatua kwa kuhofia wengine watakuonaje. Ili uweze kushinda hofu, inakupasa ujifunze kuzitawala hisia zako. Na utakapoishinda hofu, hutaogopa kuthubutu na utaweza kuvuta mambo mazuri kwenye maisha yako. Namba 7. Kuwa na msimamo. Usiwe mtu wa kuyumbishwa kama tawi la mti lipeperushwalo na upepo bila ya kuwa na mwelekeo. Badala yake simamia mambo unayoyaamini. Asilimia kubwa ya watu waliofanikiwa kwenye mambo mbalimbali ni watu waliokuwa na msimamo kusimamia kile wanachoamini hadi wakakifanikisha bila kukata tamaa au kuishia njiani. Mfano mzuri ni kampuni ya Amazon inayomilikiwa na Jeff Bezos. Wakati inaanzishwa ilikuwa ikipata hasara kila mwaka, na Jeff alikuwa akihojiwa kwa nini haachi na wakati anazidi kupata hasara. Yeye alikuwa anawajibu, nawekeza kwa ajili ya wakati ujao. Hivyo hakukata tamaa, na sasa kupitia kampuni yake yumo miongoni mwa matajiri 10 wa juu hapa ulimwenguni. Hivyo ili uweze kuvuta mambo mazuri kwenye maisha yako, unapaswa uwe na uwezo wa kusimamia yale unayoyaamini, na usikubali kujivua utu wako au thamani yako ili kuwaridhisha wengine. Namba 8. Endelea kutafuta maarifa. Kuna fursa zingine huwezi kuziona kama huna maarifa ya kutambua hicho unachokiona ni fursa. Hivyo penda kuwa mtu wa kujifunza mara kwa mara. Unapokuwa na maarifa, ni rahisi kufanya mambo yako kwa usahihi na ukafanikiwa kwa urahisi. Hivyo maarifa yatakufanya uweze kuvuta mambo mazuri kwenye maisha yako. Hivyo usiache kujifunza, endelea kutafuta maarifa. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vilevile usiache kuonyesha upendo kwa kuLike na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.